Naam, sodata kabisa mpenzi mtazamaji wa Ambaje kote uliko, karibu tuambizane yaliyojiri hii leo katika Dira ya Hope TV. Kama kawaida, jina langu likiwa ni Dickens Luvanda. Taarifa hizi mpenzi mtazamaji pia unazipata moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Hope TV Kenya kwenye Facebook, kadhalika Hope TV Kenya kwenye mtandao wa Twitter na Dickens Luvanda katika mtandao wa Facebook. Taarifa ya kwanza jioni ya leo ni kwamba aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amejitenga na madai kuwa alifuja au kuhusika na ufujaji wa jumla ya shilingi bilioni 1.3 pesa za umma wakati alipokuwa gavana wa Kakamega. Oparanya aliyetakiwa kujiwasilisha katika kitengo cha upelelezi cha EACC jijini Nairobi ili kuandikisha taarifa, alikamatwa na kupelekwa katika jumba la Integrity Center jijini Nairobi alikodai kuwa madai hayo hayana mustakabali. Oparanya aliandamana na wakili wake Danstan Omari pamoja na mmoja wa viongozi wa upinzani Martha Karua. Kulingana na EACC, gavana huyo wa zamani anachunguzwa kwa ufujaji wa pesa za umma na anakabiliwa na mashtaka katika juhudi za kujaribu kurejesha pesa za umma zilizofujwa.
And they were first detected by my children, who woke me up to tell me that there were policemen outside. They were milling around. So I decided to go out and invite them in. And they said that they had a warrant to search my house. And I told them that before you do that, I will invite my lawyer to be present. So my lawyer came and they did the search. They took some documents and they asked me a few questions if I had guns in the house. What business do I do with Baba? And then they said they had some few issues to ask me about Kakamega County. When I came here, I told them I was not in a position to answer any question until I'm briefed on issues that I'm supposed to comment on, so that I acquaint myself on the issues, because you know very well, I left the county 1 year ago, and I'm not privy to the documents that they have from the county. And also they wanted issues to do with 2013, 2014, which obviously I could not remember.
Na mtazamaji, Rais William Ruto amesema kuwa serikali itatoa ufadhili wa masomo kwa walimu wanaofanya vyema katika kuwafunza wanafunzi katika sanaa ya maonyesho. Ruto alizungumza katika tamasha la kitaifa la washindi wa tamasha la muziki la 95 katika ikulu ndogo ya Nakuru. Alisema kuwa hatua hiyo inalenga kuwapa motisha walimu wanaojituma ili kukuza talanta za wasanii wachanga humu nchini. Wakati huo huo, Rais Ruto pia amesema zaidi ya walimu 41,000 watapandishwa vyeo. Hii hapa taarifa kamili na mwanahabari wetu Kennedy Kimani.
Zaidi ya walimu 41,000 nchini wanatarajiwa kupandishwa vyeo mwaka huu. Akizungumza leo hii katika tamasha la kitaifa la washindi wa tamasha la muziki la 95 katika ikulu ya Nakuru, Rais Ruto alisema kuwa Wizara ya Elimu itashirikiana na waamuzi wa tamasha la muziki la Kenya ili kubaini wanaostahili.
This year we have provided for the promotion of 5,000 teachers directly and 36,000 teachers indirectly will be promoted this year. We have provided a billion shillings that will go in that direction. I want to encourage teachers to step forward, do their best, because apart from doing what we must do as a society to make sure that our teachers are looked after, we want to promote those who excel, those who do well because they have gone beyond their call of duty.
Rais Ruto amesema pia serikali yake itawapandisha vyeo walimu watakaoshinda tuzo katika tamasha hilo. Wakati huo huo, kutoa ufadhili wa masomo kwa walimu wanaofanya vyema katika kuwafunza wanafunzi katika sanaa ya maonyesho.
The teachers who have done this phenomenal job, who have trained these young people, who have written the scripts, who have done the exemplary work, should join those to be promoted in this cycle.
Because I believe that they deserve that promotion because they have excelled and they have gone beyond the...
Rais Ruto pia amevitaka vyama vya walimu na tume ya kuajiri walimu TSC kuharakisha mazungumzo ili kuboresha malipo ya walimu.
We have a wonderful teaching force in Kenya. We've all moved to the next level. I know there are discussions between the Teacher Service Commission and the teacher representatives. I want to ask them to expedite the negotiations because Government of Kenya has provided the resources for teachers to enhance their pay packages. So if we can conclude the negotiations so that teachers can go forward and benefit from the resources that we have made available. I also want to ask all the other stakeholders to make it easy and faster for us to find agreement so that we can move forward together as a nation.
Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV.
Na mtazamaji, Rais William Ruto ameshuhudia tamasha ama hafla ya kufunga tamasha la 95 la muziki za shule na vyuo humu nchini katika ikulu ndogo ya Nakuru, akiwa pamoja na mkewe Rachel Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua, mawaziri Ababu Namwamba wa michezo na sanaa, Ezekiel Machogu wa elimu pamoja na gavana wa Nakuru Susan Kihika. Rais amepongeza kitengo cha sanaa humu nchini. Ruto ameahidi kufanya mahojiano na wamiliki wa mitandao ya jamii kama vile YouTube, X ambayo ilikuwa Twitter kitambo, pamoja na Facebook ili kufanikisha uwezo wa wasanii humu nchini kuchuma kupitia utunzi wao hasa vijana. Ruto aidha alifichua kuwa atafanya mkutano na mkurugenzi mkuu wa mtandao wa TikTok Shou Zi Chew ili kufanikisha kuwawezesha wasanii wa Kenya kupata hela kupitia machapisho yao kwenye mtandao huo. Washindi wa tamasha hilo wataelekea katika mashindano ya Afrika Mashariki nchini Uganda.
Members of Tuseme Club presents Dare Touch Her by Musungu Robert. We shall fight.
Yatakana wa recite shairi. Her Excellency, Madam Janet, plus your team. My name is Godfrey Shonzo, the Assistant Chief Shikuru.
When I talk about triple threat, I'm talking about SGBV cases, I'm talking about HIV and AIDS infection, and I'm talking about teen pregnancy. Tunaona kwamba idadi ya teen mothers in Kakamega County iko juu na Bungoma pia. Cases za SGBV ziko juu na pia HIV and AIDS infection. Na nikaongea juu ya menstrual poverty. The main thing that is pushing girls to get pregnant for us in Kakamega County is because of lack of sanitary pads. And that's what we are calling menstrual poverty. So tunachukua jukumu la kuhakikisha kwamba hawa wasichana tumewapatia sanitary pads ili tuweze kuhakikisha wamebaki shuleni na pia wasiende kutafuta hii sanitary.
Polytechnic.
I remember giving my instructions to the KICD, and that gentleman was there, and I said, all this talent on display here, the scripts, the songs, the music, the film, the drama, should be digitized. I have been informed that a good measure of digitization has been done. Let me now push it a little bit further that Waziri Machogu, I want you to liaise with your counterpart in ICT so that within the next month, all that program is concluded. And because we have worked hard as government, and we now have opportunities of monetizing what you saw here, we are going to make money out of it. Number one, the Presidential Commission on Music, the Permanent Presidential Commission, Music Commission, we've made a policy decision as government that we are now going to change it to the Creative Commission of Kenya. And we are fashioning the law so that we are already working on a creative bill that is going to make sure that The Creative Commission will not only have professional studios in Nairobi, but in every county in Kenya. Working with the county governments so that we can give opportunity to every artist, whether they are in primary school, whether they are in secondary school.
Na mtazamaji, kunradhi kwa mtafaruku huo wa picha wa awali. Kusonga mbele ni kwamba watetezi wa haki za mtoto wa kisichana nchini wamezindua mpango wa kuhamasisha na kutoa mafunzo kwa umma dhidi ya mimba za mapema. Kaunti ya Bungoma tangu Januari mwaka huu iliandikisha visa 14,000, nayo kaunti ya Kakamega ikisajili visa 13,000 vya mimba za mapema. Wakizungumza baada ya kuhamasisha watoto wavulana na vijana wakiongozwa na mke wa gavana wa kaunti ya Kakamega Janet Barasa kwa ushirikiano na shirika la Fawe na Mastercard Foundation, wamesema wamewahusisha watoto hao ili kukabiliana na visa vya mimba za mapema.
Members of Tuseme Club presents Dare Touch Her by Musungu Robert. We shall fight.
Yatakana wa recite shairi. Her Excellency Madam Janet plus your team. My name is Godfrey Shonzo, the Assistant Chief Shikuru.
When I talk about triple threat, I'm talking about SGBV cases, I'm talking about HIV and AIDS infection, and I'm talking about teen pregnancy. Tunaona kwamba idadi ya teen mothers in Kakamega County iko juu na Bungoma pia. Cases za SGBV ziko juu na pia HIV and AIDS infection. Na nikaongea juu ya menstrual poverty. The main thing that is pushing girls to get pregnant for us in Kakamega County is because of lack of sanitary pads. And that's why what we are calling menstrual poverty. So tunachukua jukumu la kuhakikisha kwamba hawa wasichana tumewapatia sanitary pads ili tuweze kuhakikisha wamebaki shuleni na pia wasiende kutafuta hizi sanitary pads huko nje apart from the home, because kule kwenda kutafuta hizi sanitary pads out of the home ndio kunasababisha wanapata mimba za mapema. So mimi ningependa kuwahimiza wazazi and guardians kwamba ikiwa umempeleka mtoto shule, tafuta juhudi, fanya juhudi zote umsaidie kumpata sanitary pads.
We know that once a girl has been defiled, it's a stigma that will remain with them for the rest of their life. And that's why for us as FAWE Kenya, we are looking at ensuring that even the perpetrators are put on book, so that as much as we are saying prevention to teenage pregnancy, what about these ones who are defiling the girls? They need to be put on book so that the others can learn from whatever is happening and not be in a situation where they can be able to again engage other girls in the same practice. So the more the perpetrators are put on book, the more the issues of defilement and incest will reduce. And so that is one thing that we are aiming at doing as an organization.
Na mtazamaji, polisi katika kaunti ya Laikipia wameanzisha msako kuwakamata washukiwa wa wizi na uharibifu wa transfoma, jambo ambalo limewaacha wakazi wengi kwenye giza na hasara kwa biashara. Joseph Kanyiri ambaye ni kamishna wa Laikipia amesema uharibifu na wizi wa transfoma umeongezeka kwa siku za hivi punde, basi jambo ambalo anasema kwamba yeyote atakayepatikana ataadhibiwa kisheria. Alifichua kuwa washukiwa wanaoharibu transfoma huiba nyaya za shaba na mafuta ya transfoma ambayo alisema baadhi ya wachuuzi wa vibanzi na chapati hutumia kwa mapishi, hivyo basi kuhatarisha afya za wakazi.
Kuna vandalism ya transformers, ile uharibifu na kuzinyopoa vipuri vya ndani. Kumetokea visa viwili upande wa Laikipia Central, sehemu ya Mireria, na pia visa vingine vimeripotiwa kaunti zingine jirani kama vile Nyandarua. Hizi visa za kuiba vipuri vya transformer kutokezea usiku wa manane, na wakati mwingine zinatangulizwa na ile blackout. Stima inapotea, kesho yake wananchi wakiamuka, unapata wako kwa giza, unakuta tayari stima imepotea, transformer imeangushwa chini na imenyopolewa vipuri vingi. Tumesikia kuna nyaya za shaba au kopa ambazo hawa wezi wanatafuta.
Kuna wengine ambao tumesikia wanatafuta ile mafuta huwa kwa transformer. Na tuseme hivi kama hamasa kwa wananchi, huu ni uharibifu ambao ni ukatili na ni uhalifu ambao ni kinyume na sheria, na ikiwa yeyote atapatikana ameshiriki kwa huu uhalifu, basi hukumu ni kubwa, maanake ni zile crimes, zile hatia zinaitwa economic crimes, ni sabotage ya uchumi.
Mtazamaji, gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka ametupilia mbali uvumi mitandaoni kwamba viongozi wa eneo hilo wametofautiana kuhusu ziara ya Rais William Ruto. Akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake eneo la Mapera, eneo bunge la Kimilili, Lusaka amesema kuwa viongozi wote kutoka eneo hilo wameungana kufanikisha ziara ya rais kuanzia Jumamosi ijayo. Aidha, Lusaka amesema kuwa ziara hiyo itafanikisha maendeleo eneo hilo la ambalo basi mojawapo kati ya kaunti za eneo la Magharibi.
On Monday, we are expecting the president to come back. This time, he will launch the Aggregation Industrial Park at Sangalo. Remember that this is a project that has been very close to the president's heart. As county government, we have put 250 million. The national government has put 250 million for the Aggregation Industrial Park, which is a big step in the right direction in terms of promoting trade, promoting agriculture, and promoting generally business. When it's all done, it's going to be a game changer in Bungoma County. So we are looking forward to that on Monday morning. Then from there, we expecting that he will go to inspect ongoing works in Chepkurkur TTI. It's a major project that is ongoing. It's about 80% complete. So if the program goes as planned, he will go there to observe what's going on and also make a few pronouncements. From there, we expected that time allowing, we'll then go to Tongareni, where he will also open TTI. It's called Bungoma North TTI. While there, he will be able to talk about other projects. The major one that we're expecting that he will also be talking about is the Misikhu Brigadier Road, which is now ongoing. Kwa viongozi tuko pamoja, tulikuwa na mkutano Jumapili kama viongozi wa Bungoma. Tulikuwa na speaker wa National Assembly na mimi kama gavana wa kaunti ya Bungoma na MCAs, tulikuwa na mkutano kabla hawajaenda Nakuru kwa michezo. Kama viongozi wengine hawaelewani, pengine sio Bungoma, pengine ni Kakamega, hiyo ni yao, lakini sisi hapa, mimi ndio gavana wa Bungoma na mimi mpangilio yote ambayo inahusu Bungoma na national government ni mimi ninahusishwa.
Taarifa toka rubaa za kimataifa ni kwamba raia wa Zimbabwe wameshiriki uchaguzi hii leo Jumatano na kupiga kura katika uchaguzi wa urais na ubunge baada ya kampeni iliyotawaliwa na mfumuko wa bei nchini humo. Siku hii imetangazwa kuwa siku ya mapumziko ili kuruhusu wapiga kura milioni 6.6 waliojiandikisha na tume ya uchaguzi nchini humo ZEC kupata nafasi ya kupiga kura. Rais Emmerson Mnangagwa ambaye alipiga kura akiwa na mkewe Daktari Auxilia Mnangagwa eneo la Kwekwe na kuwaambia wanahabari kuwa anatarajia ushindi, huku akiwataka wana Zimbabwe kuweka amani mbele kipindi hiki. Anakabiliwa na wapinzani 10 akiwemo Nelson Chamisa wa chama kikuu cha upinzani cha Citizens Coalition for Change, ukipenda CCC, ambacho kilimilikiwa na marehemu Morgan Tsvangirai. Chamisa ambaye ni mhubiri na aliwahi kugombea urais na kushindwa na Mnangagwa kwa kura chache mnamo mwaka 2016, pia alipiga kura na kuwaambia wanahabari kuwa kulikuwa na njama ya wizi wa kura. Nchini Zimbabwe, mgombea urais anahitaji zaidi ya asilimia 50 ya kura ili kushinda. Ikiwa hakuna mshindi wa moja kwa moja, duru ya pili ya urais itafanyika baada ya wiki 6 ambayo itakuwa tarehe 2 Oktoba mwaka huu. Huu ni uchaguzi wa kwanza tangu kifo cha Robert Mugabe ambaye alitawala siasa za Zimbabwe na chama tawala cha ZANU-PF kwa miongo kadhaa kabla ya kufariki dunia mwaka 2019, takriban miaka miwili tu baada ya kuondolewa madarakani katika mapinduzi ya kijeshi na nafasi yake kuchukuliwa na naibu wake Mnangagwa. Vituo vya kupiga kura vilifunguliwa saa 1 asubuhi ili wapiga kura wapige kura za pia ambazo zilijumuisha pia za madiwani na wabunge kabla ya vituo hivyo kufungwa saa 1 jioni.
Polisi wamesambazwa kote nchini Zimbabwe ili kudumisha amani na utulivu katika taifa hilo ambalo lina matatizo tele ya kiuchumi. Mnangagwa atafuta hatamu ya pili na ana miaka 80.
I've done my duty as a citizen of the country to decide who should be president of this country. I made the decision that I know him. This time around, there's been more awareness than in the past. I think we shall have a higher turnout this time around. And besides, we now have more than 6 million people registered as voters. Last time it was only about 5 million. So there's 1.5 million more. And I think this time around, there was quite publicity. And most of our people, even the younger generation, are very interested to cast their vote, because I've seen in the media that, oh, for the first time we wanted to show that we also have rights to make our decisions. It's very good.
Naam, mtazamaji, katika michezo ni kwamba waziri wa michezo na utamaduni Ababu Namwamba amelazimika kuwaomba wabunge msamaha bungeni kwa kumwandikia barua spika wa bunge Moses Wetangula kuwa angefeli kuitikia mwaliko wa kutakiwa kujiwasilisha bungeni ili kujibu maswali ya utendakazi wake kwenye wizara ya michezo. Namwamba alifika bungeni ambako alikaripiwa vikali na wabunge walioongozwa nao kiranja wa wengi na wachache Kimani Ichung'wah na Opiyo Wandayi mtawalia kwa madai kuwa alidhalilisha bunge. Ababu hata hivyo anashutumiwa kwa kuzembea kazini baada ya Kenya kufeli kufuzu katika mashindano ya upigaji mbizi. Na mpenzi mtazamaji, sina budi ila kufika tamati ya Dira ya Hope TV Jumatano hii. Shukrani tele kwa kunipa sikio lako na kukubali kuwa hadhira yangu. Mimi ni Dickens Luvanda nikisema kwa heri ya kuonana tena kesho, tukutane mizani.